Tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Shaking.
Hmm?
Shaking. Angalia shaking.
No, siwezi kataa, unajua ni your wife ndiye anajua, wewe ndio unamuelewa, unajua vitu hapo. Endelea tuendelee, endelea. Endelea, lazima tukupate unatumia word gani?
Angalia spread. Spread.
Unaniharibu na mimi wa SDA. What are we spreading? What is that about?
No result found. Legs. Legs.
Spreading? Ati spreading legs.
Eh,
Ah, hiyo si nitafute tu legs mara moja.
bas. Legs tu peke yake. My results found, lakini yenyewe mimi nafanya kwa mwenyewe.
Legs, no it results found.
Sawa.
Love. Ja, ya yako naona. Hundo hadi
Yeah.
ingine lazima niangalie.
Yeah. Una love ingine?
Nikiona tu pahali kuna kitu kama HOD. HOD, HOD ni HOD wa wapi?
Shule.
Oh, you're a student.
No.
Hmm.
I'm a teacher.
D.
Oh,
HOD amesema.
hebu niangalie hiyo ndio place love iko.
Ndio pesa love Kwa HOD.
Mm. Mm. Kwani unampenda?
Not really.
Really love my wife and I wouldn't be happy if she read such exclusive messages in my phone. Good day. Hizo ni messages gani?
Mm.
Mbona alikwambia he really loves his wife?
I really love Sisai.
What? Tunaongelea HOD, HOD. HOD gani?
Relax, babe. Maybe amesoma kitu ingine different.
Hiyo niangalie ndio tuangalie.
Mm.
Okay, make me understand the line.
Mm.
Madam Felicia, who is that first of all?
Felicia.
Madam Felicia, I have received your apologies. Relax, relax. Ama kaa katikati ndio mimi nisome. Ndio zikue.
Nisikie. Okay.
Hakuna kitu.
Don't want to be biased. Nisaidie tu, I don't want. Naona hapa where that love was from.
Mm. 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 Amemwandika nini?
Madam Felicia, I have received your apologies, but I'm sorry they are directed to wrong person. I am a born again Christian and my instincts will never forgive me if I let this go.
Pole. Mm.
I have taught this school for over 7 years now and never had I ever heard of teachers practicing lesbianism with students.
What?
Those are young girls you have introduced to your evil cult.
What?
It is very wrong by all means. If I were you, the best I could do is to have this apology written to their parents. Tell them how you have converted their daughters into lesbians and giving them privileges and free marks to satisfy your sexuality.
What? The Ati?
Hapana, si relax babe.
And please
Dama,
Mm.
stop texting me such things again. I really love my wife and I wouldn't be happy if she could read such exclusive messages in my phone.
What?
babe, relax.
Good day.
What?
Dama, si unajua Dama hata alikuwa anatumia
Kamwambia, please, Mr.
Uh-huh.
Githinji, please, I promise I will be born again after this.
simu yangu
But I'm sorry and I think any more conversation we should be having in the principal's
Mm.
Hiyo ni yangu.
office, or you can as well do yourself a favor of resigning and forgetting you are ever a teacher. Cause 23rd September, can we meet, please?
Hebu nione hiyo. What? Hebu tulia.
No, as far as I'm concerned, we are no longer colleagues and I don't want any association of any form with you.
Huh? Huh?
And please respect my privacy.
Hiyo ni yangu babe.
Good day, good day.
Ah, ah, eh. Ngoja nione hiyo.
Mama, ukiangalia hapa, hey sir, I'm really sorry and sometimes the devil can take advantage of us.
Hebu. Eh. Eh. Sasa.
I know the level of crime is too much and I am willing to change. Just don't tell the principal. I will be cooked for real. I have two kids and my entire parents and siblings depending on me.
Felicia, what's this?
Don't want to end in jail
Babe, si
What's this?
for such shameful act.
relax. Unajua Dama siku huwa anatumia
Okay, hii ni act
I
simu yangu
gani?
need to read that again because I need to understand.
kuiclick.
Felicia, what is this I'm reading right now?
Babe, relax.
What?
Si relax nikwambie.
Go on, go on.
Hebu tuambie.
Ati
Hebu kwanza nione hiyo message ni gani.
what, unataka kuona kwani hujui? Kwani hujui iko kwa simu yako?
Let me see. Si unajua hata Dama hutumia si ngoje.
Hujui iko kwa simu yako? What unashikia nini?
I know, I know that is my phone, yes.
I need to understand.
Si umezi reply?
But you should also understand me, babe.
Kwanza Githinji, HOD.
Yaani mwalimu wa primary ama high school?
What?
Babe, relax.
Relax.
Don't touch me.
Okay, what's the meaning of all that, baby girl?
What is this?
Like, sisi tunaongea tu like, let me see.
What is this? What don't touch this phone. Phone nani amekwambia nakurudishia?
Babe, like seriously, we can talk about this.
What is this?
Hata si lazima tuongelele hapa, tunaelewa.
Mr. Githinji, Mr. Githinji, I need to give him a call because what am I reading right now?
And I can explain to you.
I want to hear it right now. Let me hear. What's this?
Saizo.
What's this?
Ni nini hizo?
I can
No, I mean,
Sema.
explain.
are we raising two children, me and you?
Yes.
And what is this am I reading right now?
Babes, you can just understand this. We can just go and talk.
I understand what?
We can talk about this.
Mimi nasoma hapa ati wewe don't touch this phone.
Babe, surely.
Hii simu sikurudishi. Do you know what this is?
See, it's my phone, lakini najua.
Do you know what this is?
I can explain to you.
Do you know what this is?
I know.
Then how am I seeing it in your phone?
I can explain. Babe, naweza explain.
Touch it. I want to know right now.
Like, mi naweza
Anafunza
How long has this been happening?
kuexplainia, unaona?
As in, mi hata
I can explain.
high school.
mi unajua nashtuka sana hata ni wewe.
Anafunza high school.
Eh.
Hapana, like, ni venye haezi elewa saizi hata nikimuexplainia.
This is kwanza
Babe, ni venye uko na hasira.
last year, last year.
Relax, babe. Relax. Pressure zero, my love. I can explain.
Last year.
Si tuende kwa like,
Last year. Ulikuwa umeniambia nini last year? I think nimefunga sijui KCSE or something like that.
yes.
Nikakam home, si ndio?
Si ndio?
Mbona hujarudi hadi saa hii?
Ilikuwa juu ya exams like form 3 na form 4 unajua ndo alikuwa amebaki shule
Mbona hujarudi hadi saa hii? Wait. Now I'm starting to get a clearer picture.
like hawezi elewa, unaona?
You mean
Angeacha tu niende nimueleze nyumbani juu saizi akiwa na hasira hawezi nisikia.
Tuni explain mimi nielewe. Okay, shida ni gani?
ka-
Like naweza ongelelea
Hizo vitu za lesbianism ni gani? Hmm?
ilikuwa tu like
ati ilikuwa like
Hiyo
babe, we can talk about this at home.
ilikuwa like ilikuwa like two daughters.
Si lazima tuongelelee hapa. Babe, we can talk about this.
Daughters, me and you. Don't touch this phone. You are supposed to be a teacher, not just to students.
Yes, I know that, babe.
Your daughters need you to teach them my values.
Babe, nimekwambia naweza kuexplainia you. Yes, I know, babe.
My values do not represent what I'm reading right now.
I understand. Babe, nakuelewa. Si unielewe tu pia.
Toa hii koti. Toa hii koti. Mimi nataka kukupeleka hapa na wewe uko busy shule, unaniambia unaenda shule.
Nikuulize,
These are the things that you're doing at school.
Babe, si nilienda shule like seriously.
These are the things you're doing at school to children,
I don't do it like sasa unajua kuna watu hata watakiangi wengine mazuri like si unajua kuna wale watu wanaweza tu kuwekelea vitu zenye hata haziyuko.
watoto. Ngoja, wait.
Babe, surely.
HOD anakuwekelea.
Si uniamini tu mimi.
HOD. HOD anakuwekelea.
So you wanna so unataka kuamini text you like
Ama tumpigie. Okay, so I am reading this text from you and him.
babe, so you trust me. I know babe. Najua lakini babe, si unani trust.
No, actually, come to think of it, why are you not in school on the 14th?
Babe, si nilikwambia tunangoja admission ya grade nini 10 alafu ndo si tutaingia baadaye.
Why are you not in school? Uliniambia hiyo lini? Uliniambia hivyo? Hivyo ndo uliniambia?
Yes, nilikuelezea babe, like seriously. We can talk about this.
We talk about what? Mimi kwenye nataka kuona saa hii is behind bars.
Babe, pressure zero waki. So we can talk about this. Hebu mjaribu kumwelezea juu mimi akiwa na
Is behind bars.
mbona ufunzi? Mbona uko shule leo?
hasira hawezi ongea like
Si watu wako shule.
Imagine huyu dem
yes, shule zilifunguliwa lakini
Mm.
Felicia, namwita dem yake, my wife, the mother to my children.
like
Tunasomesha watoto pamoja. Alafu wewe
yes, I know babe. Babe, si unajua tumetoka far. Mbona mtu akuje kutukosanisha like seriously?
unajua funny enough, juu hata umeleta mi simtrust simu yako, hajachukua simu yake, amechukua simu ya nani?
So unamtrust? Babe, we can talk about this.
Amechukua simu yako na yangu.
Ah, babe, najua, yes.
Yangu umeona ikiwa na shit. Na mbona iko kwa yako?
Hakuna babe, lakini si unaona like babe, unaelewa, si unaelewa tu mtu anaweza kuwekelea vitu yani tu kama
Mbona iko kwa yako?
Na
HOD, HOD.
hataki like unaona kuna walimu wengine shule ni venye nataka ashukishe pressure, unaona like unaona anaweza kuwa ananidanganya hizi vitu zenye wanasema ati
mbona umeapologize hapa? Mbona umeapologize? Na alikuwekelea nini?
Achana na huyo.
nili
Unajua nini?
Mm.
Hata juu naifikiria saa hii. Lately, mi niko kwa nyumba, ananiambia, "Babe, we need to start this food routine ati tunakula macucumber." Macucumber gani zinapimwa kwa test tube?
babe, si like si
Cucumber ni za nini siku hizi?
babe, like seriously, we can talk about stop shouting.
Uliniambia ni ya fruit juice na mimi sijawahi kunywa fruit juice yako ya cucumber.
Why you shouting like seriously?
Iko wapi?
Utakata tension za watu babe.
Cucumber ni za nini?
We can talk about this. Si lazima tu involve watu wengine ndani babe.
Cucumber ni za nini nyumbani?
Pressure zero.
Test tube na unafunza CRE. What kind of CRE are you teaching with test tubes?
Nafunza CRE.
Babe, we can talk about this. Ushuke tu chini please.
Test tubes zinafanya nini kwa nyumba? Uliniambia tumekuja kuwekea sijui mode wa lab.
Like babe, so relax. Sasa si lazima tuongee kila kitu hapa like seriously.
Like wewe ushailetewa test tubes kwako?
You can talk about this in the house.
Test tubes
Ona, like na tunaweza ongelea hizi vitu kwa nyumba.
Cucumber inaweza eleweka, lakini ati hadi courgette.
Unajua kuna vitu zingine haifai pia kuongelea nje. Like seriously, mimi naweza taka tu babe, nisikize, nisikize.
Ati siku hizi ati you're learning new cooking routines.
Si unanipenda? Babe, si unanipenda na si unanitrust pia.
Wait, let me think about that for a minute. Nakupenda kweli?
Babe, yes, babe, babe, guy, babe.
Saizi sioni.
Mtu mwingine akuja afanye ukose kunipenda, like seriously.
Saizi.
Mbona mtu mwingine afanye ukose kunipenda?
Okay. Sijui wacha tusome hii tena.
So do you trust me or you trust him? Like seriously, babe. Fanya hivi, babe. We can talk about this.
Eh? Unajua kenye tutafanya saa hii? Cheki. Kwanza mi hata sijui mbona sijai kufollow, mbona sijai kusikiza.
Babe, relax. Pressure zero, babe. Babe, aki please too.
Mi nataka kuchukua namba yako kwa sababu huyu dem leo umenifungua macho.
Babe,
7 good years down the toilet.
babe, like seriously, we can talk about this.
Down the toilet.
We can talk about this, babe. Stop shouting.
Me and you were not just done.
Okay, my love. Okay, babe.
You.
My love, my love, nisikize tu please.
We unaenda mbele. We unaenda mbele.
Tunaweza babe, you know, so ukishanipeleka mbele utalia nani watoto watu
Ndo ujue kwanza kenye umefanya. Watoto ni wangu. Watoto ni wangu.
wataishi bila mama. Like seriously, babe.
Wataishi na mimi, mimi ndio mama yao na baba yao.
Hii si joke. This is not something, si kitu yenye unafikiria like mi pia ni mama yao, babe.
Mimi ndio baba yao na mama yao. Wewe si mama, kulingana na vitu nasoma.
Like seriously, babe, we can talk about this.
Ama what do you think?
Imagine tukifika kwa nyumba I'll tell you everything. I'll be honest, babe.
You tell me.
Nisikize.
What truth are you here?
Acha kumwongelesha. Like achana na yeye, babe.
What Check bro.
Nisikize tu please.
Wewe.
Babe, mtu tumejua leo sasa unasikiza mtu mwingine kuliko mimi.
Ni nini?
Tumemjua leo, alafu unataka kumsikiza. Mbona tusiongee wawili vitu zetu, babe?
Kwa sababu mtu mwenye amejua leo amenionyesha vitu zenye wewe hujainionyesha.
Then babe, try to lower your voice, babe. Tafuta attention za watu si poa, babe.
So wewe unaogopa attention. The right kind of attention, you're going to get attention enough when you're there with others, with the rest who are just like you.
Ah, babe, we can talk about this, babe. Tunaweza ongea. Ah, babe, stop. Like seriously, we can talk about this in the house. Unajua vitu za watu wawili si lazima tuhusishe watu wengine.
Ah, start you can trust
Mtu tumejua leo, babe. Imagine tumemjua leo, alafu unataka pia akuje aharibu marriage yetu, babe.
Ugidingi. In fact, in fact, in fact, leo mi na wewe.
Kumbuka penye tumetoka, babe, please.